Kuna hii maneno ya impeachment ambaye the deputy speaker wa National Assembly Boy Shollei yeye mwenyewe alijitoanisha na akatoanisha bosi yake. Akasema, "Your Excellency, kazi yangu ni ya kutenda venye umesema. Ukisema tufukushe Gachagua, Gachagua tunafukusha na anaenda mara moja." Mlimusikia au ni mimi nimesema? Mlimusikia na mkamuona na akasema hivyo? Na nikaona the facial expression kwa uso wa president. Hakufurahia kwa sababu the deputy speaker let the cat out of the bag without knowing. At Your Excellency, I do as you say. Ukisema niongee dakika moja, nitafanya hivyo. Ulisema tufukuze Gachagua, tulifanya hivyo mara moja. Kwa hivyo mumeona ni nani alisema Gachagua awe impeached. Na ndio tunaongea ukweli, tunaonekana kama tunanena maneno ambao haiko. Our deputy president and the deputy to the whole republic, because he was voted everywhere, all the corners of this republic. Hakuna makosa alikuwa nayo ambayo mtu mwingine hajawahi kuwa nayo. If we say we are clean, we have fallen short of the glory of God. Hata hawa mabishop unaona na wachungaji, that is what we say. Ndio tu tunasema wameenda kama hawajajua dhambi. Aliambiwa he's tribal. Wacha niulize His Excellency the President William Samoei Ruto. Wakati wa Christmas, Your Excellency, ulienda Sugoi ukapeana sikukuu na bagi kubwa imeandikwa president. Wewe ni president wa Sugoi peke yake. Nani alikuambia umekuwa tribal? Nani alimwambia amekuwa tribal? Nani alimwambia amekuwa tribal? Si angetupatia sisi sote? Kwa sababu he's our president. So Riggy G akiongea ya mlima na afanye kitu ya mlima, kwa nini anaambiwa yeye ni tribal? Kwani president juzi tu Christmas hii alienda Sugoi akapeana sikukuu na bagi zimeandikwa president. Nani alimwambia yeye ni tribal? Kwa sababu kila mtu ako na kwao nyumbani. Na kitu moja ilifanya waseme Gachagua aende ni hiyo ya kuambia yeye ni tribal. Si ndio hiyo? So tunataka kusema ukitaka mambo mazuri yako isemwe, bas fanya mambo mazuri. Kwa hivyo Your Excellency, bado tunaendelea kukuambia hawa watoto wote ambao wamekuwa abducted, can they be released with immediate effect? Kama ni mtoto wako angekuwa abducted, Your Excellency, ukipeana hiyo sikukuu ungeweza, ukijua kuna mtoto wako ambaye hawezi kula Christmas na wale wengine. Kama kuna kitu wamesema ni ile wanaona na ile wanasikia, si ndio hiyo? Ukifanya mazuri watu wanaongea mazuri. Ukiongea kitu ambayo inafinya au ufanye kitu inafinya wale wengine, wataongea na wataongea mpaka on behalf of their parents. Kwa hivyo hao watoto hakuna hatia wako nayo, na kama kunayo basi wapewe kazi, watoke kwa kazi ya kufanya katuni. Magetige gucora cartoon au wawache blogging, kwa sababu they will be very busy. Lakini kama hawana kazi na tunafanya maneno ambayo inawafanya wachore cartoon, si watafanya na waige ile tu tunawaonyesha. So Your Excellency, kuna wazazi wanakulilia. Wewe ulituambia wewe ni Mungu. Mungu wako ameenda wapi? Hakuambii kuna wazazi wanalia, wanataka watoto wao nyumbani. Our President, ukiona watu wanalia wakati mwingine ni kwa sababu maneno ni baya. Hao ndio watu technical kwetu kwa upande mawili imetufinya. Kuna maneno ya education, hii maneno ya funding model. Ukiangalia sana unaona ya Mount Kenya region, Your Excellency Rigathi Gachagua wanaingia band 4 na band 5. Wengine huku hakuna mali wako nao, wamejipata wako band 4 na band 5. Hapo zamani HELB ilikuwa inasaidia The minister. Sasa Wamaua ako in bad books ati kwa sababu napelekana na Riggy G. Riggy G si mtu, si ni mtoto wetu wa mlima, si ni baba yetu, si ni kiongozi yetu? Ni wapi ametuelekeza baya? Lakini sasa Wamaua kwa serikali hayuko kwa good record. Kama hiyo good record ndio itatupeleka mbinguni, wache tukae hapa duniani na Gachagua. Watu wanaweza fikiria wako juu ndio wako chini, sisi ndio wasema kweli ambao tuko somewhere na tutamalizia kule mbinguni. We were so happy when His Excellency Rigathi Gachagua was the deputy. Wao.
Imerudi? Kwa nini tunasikia watu wameanza kukufa? Kwa nini tunapata pombe ile inaua imerudi na imerudi kwa wingi? What are they doing? They said these ones are not working. So mkifukuzana, jiangalilieni kama nyinyi muko na uwezo wa kufanya kazi ambao wako level hiyo, lakini hawezi fanya kazi yenye ilikuwa inafanywa na Pastor Dorcas. Yetu walifukuzwa kwa ofisi. Au mabibi wanafanya kazi gani? Kazi yao ni ya kukaa kitako tu, kukula mali, kwa sababu wananchi wanalipa ushuru. Lakini usijali pahali upo unaomba na pale na ukiulizwa maswali hawakwambii wanakuuliza hiyo maswali kwa nini. Ukisema wewe nyumba yako ni ya mawe na ilikuwa imetengenezwa maybe na kijana yako na hayuko hai sahi, au mzee wako na alikuwa anafanya kazi na saa hii ameaga, wanaona wewe uko na mali. Kwa hivyo ile category utawekwa si kama ile ulikuwa mbeleni ya wakati wa NHIF. Ulikuwa unalipa 500 inasimamia, unajipata giri na pesa. Nani atasema hiyo insurance inafanya kazi? Si wananchi ni kuumia wanaumia? Yes. Kwa hivyo kama hamtaki watu waseme hii system hatuitaki au insurance hatuitaki, basi mtu awekewe kulingana na level yake saa hii, lakini sio wakati alikuwa, kwa sababu alikuwa amejengewa nyumba ya mawe. Au kuna ng'ombe ya grade iko hapo na ni kijana ambaye ako Nairobi ameweka hapo ajili kijana.
Shida akifuata president. Kimani Ichung'wah ndiye alichagua president akiwa peke yake. Sisi tunamuuliza akifuata president, na sisi tunaulizwa nini tukifuata leaders, kwa sababu wanajua pahali wako tia, na bado wamenishikilia na wananiambia nikanyangie hapo. Hata kama ni Januari utatuambia na isipite Februari, si tunagoja? Kwani baba akisema ataleta mkate lazima alete dakika hiyo? Lazima uongee na viongozi wale wengine marafiki. Mkipata suluhu mtatuongeresha kama ni Januari au Februari, lakini usiende zaidi ya Februari, our patience might lapse. Katiguo ona mangĩgĩthiathia tondũ rĩngĩ mũndũ nĩakoragwo etereire mũndũ agatĩra gũka rũciũ rĩ, matigakĩrie kĩ February, so that they tell us where we are going. Twĩ hamwe? Ona mangĩenda gũtũtunya tigiti atĩ tondũ tũraria cia kĩama kĩrĩũka kana maũndũ marĩũka rĩ, nĩ kĩama gĩatũthurĩte, nĩ kĩama gĩatũthurĩte. No wonire kĩama gĩgĩikia kura? Working style ya kĩama yarĩ kũ? Si ni nyinyi mlituchagua? Si ni wewe ulitoka kwa boma yako na mzee wako na watoto wako? IEBC haraka, kwa sababu wengine watakuwa wamechukuliwa signatures, wangekuwa nyumbani. Acha nikwambie, walisema IEBC ikiwekwa, watu wengine especially from Mount Kenya region watatolewa kwa viti na watakuwa wanang'ang'ana na wave ya Gachagua na hawatawezana. Kwa hivyo that is why they are buying time. Si wengine tumesikia signatures zimeanza kuchukuliwa. Wanaogopa kwa nini kama nchi ni yao? Si ni sisi wananchi tunasema? Na niĩ ndiĩtigagĩra ona twamenwo na meke wega matwende, tondũ handũ he wendo rĩ, who knows, no ti gũtũikia atĩ nĩ ũndũ wa kwaria ma. President eke wega eta Riggy G maarie, asimuite, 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 anyamaze tu, aendelee kunyamaza. Nyinyi mko na yeye na mlima iko na yeye. Umeona, kama kungekuwa na maneno kama hiyo, ujue ground itakuchukia ukifanya hiyo. Unajua inaweza kuwa wewe umeokoka, umeombewa na Pastor Dorcas, umeona uwe na solution ya new year. Ukifikiria kwenda hiyo njia, Pastor Dorcas umeona wamekataa. Wanataka akae hivyo, atafute alliances na urafiki na wengine, alafu atuambie maneno ya new year, lakini sio ya kutuambia ameombewa, ameokoka, amewacha ya jana, ako sasa kutembea. Hakuna. Kama wao hawakuona haya ile maneno walifanya, alafu niĩ ndigũkĩria hau, nĩngwenda kuga ciana iria ndĩrarĩ nacio harĩa ciranjĩrire leo watakuwa na sisi, walikuwa wanacheza na hawa watoto. Kwa hivyo venye wale walikuwa wananiambia, hata hawa walikuwa wanasema ati fomu ni Riggy G, na walikuwa wanasema Riggy G asiguzwe. Na kama Riggy G unaombewa na unaliliwa mpaka na watoto, jua your destiny ahead of the tunnel, there is enough light for you. Na koguo tũmĩrĩrie aciari aya na tũmere, ndĩmerire nĩkĩ gĩgũthundũka gĩtirengetwo na mĩri, aciari marĩ ho nĩ hegũthundũka Kaovini kangĩ, kabrenda kangĩ, kajendani kangĩ na kalion. We pray for you, believe in God, trust in him, na maũndũ mothe nĩ mekwagira na mwahota gũkanarehwo kĩndũ na kĩngĩ. Tunamtakia mema hata mkienda kule. Na family ĩno tondũ ĩrahĩrĩirwo kila kitu. Your Excellency, ndĩrakomborire nyũmba mĩeri 3 nigetha makorwo megiria maithori wega. Ndĩragũra itanda twarĩ na MCA wa gũkũ, ndĩragũra mattresses, ndĩragũra mĩrĩngĩti, ndĩragũra njiko, ndĩragũra mĩtũngi ya gwĩkĩra maĩ na ndoo, ikombe na thani, nigetha magĩe na gwa kwambĩrĩria. Including nginya ona ũmũthĩ nĩ kũmagũrĩra nguo cia igongona rĩrĩ, kwa sababu kila kitu ilichomeka. Na kwa sababu wewe kwako hakuja kuja moto, wewe uko sawa. Nataka tupatiane tu dakika 3. Ile shilingi 5 uko nayo, ile shilingi 10 uko nayo, ile 50 uko nayo, 500, ngiri moja. Including our security team munalipagwa. Nataka kuona uniform hapa. Wacha hii chondo tuwekelee hii familia kitu pamoja na ile tulibakisha, so that God continue to bless your families back where you come from, kwa sababu ya kushikilia wenye wameumia. Kati huo tuikiririe wahota gukorwo na ndũronete hĩndĩ ya kũrehe mbeca cia mũcumarĩ, kana onako nĩ ũrarehete na nĩ hwaĩ-inĩ ũratũnganire na mũndũ kana kĩroko akune 200, rehe 100, rehe binjĩ. Twĩ hamwe ona atungatĩri to gũtũhunjagĩria ngoro citũ nĩgetha ikaigua wega, nĩgetha tũkarehe mũhothi. Gwakinya nĩ kũhothera ũrĩa umiĩte, hata hizo kara zinataka kuziona hapa, si ndio hiyo? Yes, ta nĩ tũheo nyĩmbo cigana ũna hau nĩgetha wona twarĩkia gwĩkĩra kĩndũ, nĩgetha njĩte His Excellency nĩegũtũmenyithania na spouse yake, nĩgetha twarĩkia hau no bishofu ũgwĩta family members tũhoere family ĩno nĩgetha tũmarekererie, na no tũkũmatwara twĩna mbathi iria cikũiganĩra andũ nĩgetha tumagarie mwĩrĩ kũrĩa tĩri-inĩ kũrĩa kwa guka wao Kĩhumbu-inĩ, Gatanga constituency. Thank you so much. Kĩondo kĩ haha. Hei na hena nengera namba he mũndũ ũngĩkorwo hihi ndena kaci, hena karatathi tũngĩthoma kana mbere tũgwĩkĩra. Na ngwĩciria no hagĩe na andũ atatũ mathiĩ monanĩtie namba ĩyo kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ndanamĩnyita wega. Mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ na kaci no ena mbeca M-Pesa-inĩ, twĩna namba ĩno, na wethiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na hagĩe ũngĩ ũngĩthiĩ harĩa mwena ũrĩa nĩ ũndũ wa kuonia arĩa me harĩa. We ũngĩkorwo ndũrĩ na cash money kairia gatũinĩirwo rwĩmbo, namba ya M-Pesa ĩrĩa ũngĩkĩra kĩrĩa wĩnakĩo nĩ 07196 635 21, 071 966 635 521, 0719 663 521. Na namba ĩyo ĩkũmũhe mami wao ũmwe onake mwana wake ũyũ mũkũrũ Alvin Kamau, ĩkũruta rĩtwa Mercy Nyaga. Ĩyo nĩ namba ya mami wao ũrĩa mwana ũrĩa mũkũrũ ha Alvin nĩ sani yake, na ciana ici ingĩ nĩ cia airĩtu ake na sister yake ĩmwe, na kwoguo namba ĩyo 0719 663 521 ĩkũruta rĩtwa Mercy Nyaga. Na ũngĩkorwo ndũnanyita, hena acio marũgamĩte nĩ maronania namba ĩyo nĩgetha no ũhote ũkĩmĩandĩka wega we ũtarĩ na cash money. Tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũkorwo tweka that exercise.
Ndangarĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga rĩrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndaturire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginyo ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo nĩgũtoca bicũkaga ndakinya gwaku.